Bro, mi najua watu wawili watatu watajitokeza na watakusaidia in one way or the other.
Riaga, I'll appreciate. Juu mimi mwenyewe ndo najua kitu na pass through in every now and then. Mi najua God atatuma hata kaa ni angel, hata kaa ni mmoja ani support. Bro, mi nilikuwa naishi nyumba ya 20,000. But na feel hata sitaki nyumba ya 20,000. Nataka kutafuta tu nyumba ingine very cheap, hata kama ni single room ya 10,000 ama 5,000, niishi tu na amani, nijue venye nitaanzia nitaendelea, the better bro.
Yeah, so guys, hiyo ndio kitu imetuleta hapa leo. At least nishaonana na Moha right now I have to go for other missions because najua mambo ni mingi, masaa ndio machache, na nimekuwa busy for some 2 days because I was in missions hapa na pale. Tumekuwa Rongai, tumekuwa huko Kajiado definitely, lakini right now tumesharudi na we are continuing with our missions and everything, na tunawaomba ya kwamba right now you can just reach Moha because najua mambo ni mengi definitely my people, na if there is in case of anything bro, usiogope kuambia hawa watu pia, just reach to them. Kuna wengine wanasema ya kwamba wanakupigia simu lakini haupatikani, so I think ya kwamba the best thing ni maybe uambie jinsi ambavyo wanaweza kukufikia out. Kama kuna mtu ambaye anataka kukusupport pia, it is well and good bro, jinsi ambavyo wanaweza kureach out.
Riaga, thank you for coming
Yes.
na kunielewa. So my guys, we sorry manzi, I'm feeling so emotional. Pole. Acheni niwaambie kitu moja. I need your support. Like, yes, today. Namba yangu ni 0740 49 95 38. Kama unaweza tu come through useme, you know what, acha nifungulie kijana nyumba, achukue vitu zake ziko hapo ndani ya nyumba, ahamie place ingine, the better. Na mimi nita appreciate na Mwenyezi Mungu atasaidia sana sana. Angekuwa na roho poa, angenitafuta, angeenda away. Amngekuwa na roho poa, amngenitafuta kwa simu. So let me thank you today, niwaambie yenyewe mmekuwa wa baraka kwa maisha yangu, na let's just continue the same same way, si ndio? Simu yangu imefungwa, nilichukua simu ya M-Kopa after kuni, that's why you are not juu singekaa bila simu, that's why amnipati kwa simu. My phone ilifungwa na nafaa kuifungua, nalipianga in per day, per day, per day. So nikifungua nitapata message zenyu, I'll just call you back. Na let's continue lifting each other, like let's go far. Nimesema tu nyumba yangu nilikuwa nimebakisha miezi 2 kulipa, nilikuwa nalipa 20,000 20,000. Sasa sikuwa nimelipa hiyo mwezi tulipatana na Riaga, hiyo mwezi tulikuwa sikuwa nimepatana na Riaga, na hii mwezi nimepatana na Riaga. Reason being mambo zilikuwa mingi, we were in mission, tulikuwa tunatoa dhabihu and all that stuff, but najua Mungu atasaidia na we will be good. So thank you, na Mwenyezi Mungu awasaidie sana na wa bless.
Yes, vipi vipi my amazing family, it's your boy here mwenyewe kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza definitely my people, na jinsi ambavyo mnaona hapa hivi, most of the people wameniambia ya kwamba Riaga tafuta Moha, Riaga tafuta Moha hapa na pale, na mimi pia nikasema ya kwamba mbona nisitafute Moha and he is my brother, na nijue ni nini hiyo inamfanyikia. Without wasting a lot of time, wacha kwanza tuombe ndio tujue mambo itakuwa vipi my amazing family, ama itakuwa vipi. Yes, our heavenly Father, we say thank you for this wonderful chance and opportunity that you have given us, Jehovah Jireh. We glorify your name, Jehovah Jireh, for you are the most wonderful God. You are Alpha and Omega, my God and my Father. May your will be done, but not our will, Jehovah Jireh. I don't know whatever that we are discussing here, my God and my Father. May it be of benefit to each and every person, but not to us, God. And in the name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. Guys, mimi mlinituma na mkaniambia kwamba nikuje nitafute Moha, na mimi ni nani? Nikasema ya kwamba wacha niachane na mambo ambayo ninafanya pale nyuma na nikuje nitafute Moha, kama Moha ndio mtu mwenye mlikuwa mnataka. So we are here na niko hapa na Moses guys, without wasting a lot of time, wacha pia yeye awasalimie, waambie ni nini hii imekuwa ikimpatia problems, ni nini hii imekuwa ikimsuhisha kufanya mambo ambazo sijui niseme nini bro. So, ongea.
Hizo mambo ambazo. Yes. So Riaga, thank you.
Yes.
You have come through as a brother.
Yes.
Na let me appreciate you, nikwambia manze, isn't easy.
Yes.
Na kila mtu anaweza kuwa anafungia vitu ndani yake.
Yes.
Juu ujui utasema watu watakuchukulia aje, ama usijui nikikwambia utaambia watu wangapi.
Yes. Yes.
Na imenipiga for so long.
Yes.
So thank you for tuning in. I go by the name Moha. I'm always from Moha Classic TV. I've been through a lot in 2026 and I thank God, by the way. I have brothers who hold me up.
Whenever I have problems, si ndio? Yeah, so thank you for whom wali ni reach out. By the way, I can't take you for granted. Second of all, sijakuwa online kutoka juzi. My phone ilienda iko off. Like niko na simu ya kulipia na iko off, so I can't reach you whenever you are. But I know God is going to do something in life na all will be well. So Riaga amenichukua kutoka Pipeline akaniambia, "Moha, manzi, kuja tuongee, because I feel like you need someone who to talk to." Yes, bro.
Yes. So guys, most of the people walikuwa pale wanauliza maswali, bro. Mi kitu ya kwanza, mimi nimekuja kudeliver the information yenye watu walikuwa pale wananiambia ya kwamba Moha should not trust any person mwenye amecome across with definitely Moha. Hiyo ndio kitu watu walikuwa wananiambia, hiyo ni kitu ya kwanza. Hizo ni informations ambazo watu wangu pale ama watu wetu pale wameniambia ya kwamba nikuje nikwambie. Kitu ya kwanza, haufai kutrust any person mwenye una meet na yeye. That is what I have been told, bro.
As a man, when you lose trust with anyone, you have no friends. When you lose trust with anyone, useme me I'll be trusting my kid only. Trust to me, I'll never communicate with someone, I'll never meet someone in life. Umenielewa? So trust in human huanga ina build a lot in our days. That guy who I met there who was praying, nilikuambia nilipatana naye kama nikaona kama ni mwenda wazimu, na nilitaka kujua hii uenda wazimu yake haswa inaweza kuwa imefikia wapi, knowing that hey, ukiona mtu ako na Bible, lazima kwanza uulize hii, mbona basi uko na Bible, mbona unachezea hii neno? So nikaenda na nipata the guy, hata kama ako mad, ako mad by the name of Jesus Christ. This another guy called Rashid, niliona ni kizuizi kwa maisha yangu sana, na nikataka kufanya kitu moja tu, kumtoa kabisa kwa life yangu. Si maombi, si kila kitu, juu hadi nikimwombea design gani, he'll still come in my life na atanivuruga sana. So nikasema, you know what, acha nimpoeshe for me to do my things up. Na imekuwa so nini in my life, like imenirudisha like seven steps backward, 'cause I don't know kama ni wao walitumana nifungiwe nyumba ama nini ili happen aswa, but nilikuja nikajipata in a world that you are alone. Ni kama ujipate, let's say Eroi, you have no friend, you have no neighbor, you have no sister, you have no brother. Like you are there stagnant. Alafu all the people wanakwambia, "You know what, Moha, don't talk with someone, just be alone." Na kuna shida inaendelea kukusukuma. Umenielewa? So hiyo kitu like inakupeanga a lot of how will I call it, Mr. Clinton, inakupeanga David.
David. Yes.
Inakupeanga a lot of pressure first of all, na kitu ya pili inakufanyanga like ujifeel ni kama you are alone, totally alone, you have no one to talk to. You have no, so mi nikaona tu acha tu niende mahali naweza kaa tu peke yangu, at least nijifikirie, nijiulize maswali, 'cause nilifika ni kama dunia mwisho, ni kama uone jua pale hivi na all of a sudden uone a moon ama uone darkness. So nilijipata in a dark world na I have never felt that in my life again. I've never felt that. Yeah, so nikakupigia simu, the phone was not going through. Nikakuja hadi kwa gate yako place uka. The soldier akaniambia, "No, you can't get in here kabla hujampigia simu." Hata huku si huku unachukua simu. My phone was off because I can remember that night ulikuwa live ukinipigia simu. Like it was so unfortunate, but I thank God I'm alive and I'm living. Yeah.
Yeah, guys, mnasikia from the horse's mouth actually anasema ya kwamba mambo ni mengi na vitu ambavyo anapitia pale hivyo, mnasikia zote anasema hapa hivi. Na mi naweza sema ya kwamba si ati tulikuwa tumeachana na Moha and everything jinsi ambavyo watu wanasema. Actually, umejua watu pale nje wanasema ya kwamba tumeachana na wewe and you should always be following me, ama tunafaa kuenda mission pamoja, tukiwa pale pamoja. Yeah, wengine pia wanasema ya kwamba hatufai kuenda mission pamoja. By the way, guys, one thing I can tell you for sure ni ya kwamba nimeona something yenye inaendelea hapa hivi. Umejua Moha once said, ulisema ya kwamba we tangu uanze kukutana na mimi ndio hizi mashetani umeanza kuziona.
Riaga, nataka kuambia kitu moja. Remember, I'm the one mwenye nilikwambia, "You know what, Riaga, come in my life, kuna kitu I'm going through." Umenielewa? I welcomed you in my life. Nikakwambia niko na wedding iko hapa hivi. Si kumaanisha eti yo Moha, let's go for the mission. Kukuja kwako kaniambia, "Moha, I do missions. Tafadhali, let me do this thing of yours as a mission." Umenielewa? 'Cause this is what God sent me to come and do in your life. And nikakwambia, "You know what, Moha, you know what, Riaga, come back in my life. Like kuja basi unisaidie." Bro, you helped me. Mi siwezi sema eti hukunisaidia. But it was not all about, "Hey Moha manze, Shindanga na Riaga, cause you know what? Apart from hii online, kuna vitu zingine pia in life unafaa ufanye nini? Unafaa udo. Kutoka 20 kutoka 2023 hadi 2026, I've been shooting, helping people. Si ni sawa? Kuna watu pia wananihitaji hiyo side ingine. Si ni sawa? Not the mission alone. Na nilifeel like hii kitu ya kushinda kupatana na Magi inanipatia a lot of, sijui ndaitaje, a lot of heart attack, cause sitaki kumwona around, sitaki kufeel Magi anasema nini. So ilifanya nikajifikiria, nikasema, you know what, hapana, hapana, kama napatana na Magia tena tena, aki sita feel vikiwa vizuri. Na as a man, I'm feeling like ningetamani sana nikuwe kwa hizi mission, ningetamani sana niende nawe places to places, cause tangu nipatane na wewe nilisikia maisha yangu ilichange. Maisha yangu ilichange automatically. Nikaanza kujifeel that the self esteem is back again in my life. But at the end of the day na feel ni kama kuna kitu inanidrag, inaniambia, "You know what, Moha, no manze, no, do another mission, but see ya Magi atakudrag into Illuminati and all that stuff, cause you are weak in praying." And I can see sincerely from my heart, aki, I don't want to meet that lady. Yeah.
Yeah guys, jinsi ya tu mnasikia Moha anasema hapa hivi. Yeah, si ati kila time tunafaa kushinda na Moha and everything. Yeah, Moha tunafaa kumeet na yeye at a times kama kuna shida mahali ama kuna shida ama kuna mission ambaye
Kuna watu hawaelewi. I'm the one who called you. Juu mi nimekuwa na Moha Classic TV na umekuwa na Riaga ukisukuma Minister of God. Nimekuwa na Moha Classic TV and I felt like mtu anafaa kuja anishikilie hii part actually was Riaga. I called Riaga that afternoon. Nikamwambia, "You know what, Riaga, manze nimeplan a private wedding hapa with my girl anajulikana kama Magi. So kama mtu nishikilie uone tukieka na pingu za maisha." Na I swear to living God, the guy never refused. Aliniambia, "You know what, Moha, kuna meeting nilikuwa nayo kesho mahali, but juu umeniita, you are one of my brother, let me pass it to my brother mwingine aende, but for me ni kama nikusaidie." And it all went how you see on your TVs and your phones. Na sincerely speaking, I felt bad na nilichukulia ni kama God alikuwa anataka kunifungulia ukurasa mpya wa maisha, na kama si hivyo alikuwa anataka kunifunza a lesson in my life which I learned. Umenielewa? Na let me thank you again and again, nikwambia ingekuwa wewe singekuwa najua kama I'm living with a real demon ama real Satan in my life. Yeah.
Yeah guys, mnasikia guys jinsi Moha anasema kila kitu definitely. Na mimi jinsi ambavyo mliniambia ya kwamba nikuje nitafute Moha, mimi lazima ningefika tu hapa hivi, at least we have a conversation, nijue whatever that is happening to him, because nimeona kuna stress 1 2 3 pa hapa na pale, amekuwa na stress. Juzi nimemuona sija amefungiwa nyumba, all of a sudden simu yake ikazimwa and everything. So I was wondering what is not happening to Moha, what is not happening to his life definitely, because from that moment yenye nilimpigia simu until today, I think to limit to once, and then all of a sudden pia nimeona pia akifanya pale pia mission zake. Na mkumbuke guys ya kwamba hatuwezi kuwa tunabebana sisi wote tukienda kila mission. Atakuwa ananihitaji kwa mission yake ile time yenye atakuwa ananihitaji kwa mission yake, na mimi pia nikimuhitaji kwenye mission yangu pia nitakuwa ninamuita, ninamwambia aje, "Moha, I need you right now, I need you, like ukuje unisaidie because ninaona tazuishi mahali yenye nataka unisaidie nayo actually," si ndio? Yeah, that is what yenye nataka ni make clear hapa hivi. Na all in all guys, mi bado tunapendana na Moha, like I love him as a brother. Yeah, I love him as a brother because kuna one way or the other yenye tutasaidiana na bado tunaendelea kusaidiana. Na mi personally naweza sema ya kwamba sitawacha Moha akiwa kwenye tatizo lolote. Na hii mambo yako ya nyumba bro, imefika wapi definitely?
Kuna shida zingine.
Because niliona umefungiwa nyumba, yule kijana wako wa kwanza sijui Shavi, ye pia kwa hapo hivyo. I don't know what happened. That's the reason why niliingia live nikajaribu nijue hata hali yako, and then all of a sudden simu yako ikakatika.
Kuna vijana, kuna mambo zingine inakuanga ngumu Riaga uweke kwa mtandao. Like ni ngumu manze, cause utaanza wapi, utamalizia wapi? Coming social media uanze kuambia your fans, "You know what, nilipieni rent," it does not make any kind of sense in life. Unanielewa? Like nilikuwa napea Magi do tangu turudiane anilipie keja. So ni kama alienda akamanipulate wasee, akawaambia mi nilitoka kwa hiyo nyumba, so toeni nini, toeni akaunti yangu. So akatoa akaunti yake yenye alipanga nini, yenye alipanga do nayo. Kukuja Unajua alichukua kadi yangu na do. So hakuna venye nilikuwa na do za kulipa hii keja. So landlord akakam hiyo siku akaniambia, you know what, account yako haiko kwa hii plot. Wewe itabaki umevacate, umetoka hapa. Juu mwenye alikuwa analipa hapa amesema hatalipa tena. Bro, I feel like crying manzi, ni saa 4 usiku. Niko na mtoi mdogo. Mimi ndo huyo hadi sina mbele wala nyuma. Like I felt bad, man. Nikajiuliza naweza fanya nini. Nikaenda police station iko hapo hivyo juu. Nikamwambia, nikaelezea kitu kimehappen. Najua hawezi kuja kuconfront watu saa 6 usiku. Actually, first of all, nilikuja kwako kejani. Hiyo ndo nilikuwa nakucall saa 5 usiku. My phone went off. So hakuna venye ningecharge, ni saa 5, sina charger, sina nini. Nikaenda tu police station. Wakaniambia, you know what? Mnaweza kaa hapa kukuje. Asubuhi mwamke mjue the way forward. Mi nikakaa hadi asubuhi. Kufika asubuhi mi nikaenda pipeline. Nilikuwa na director wangu fulani. Akaniambia, Moha chill, ukijua kitu tunaweza fanya. Hiyo kitu iliniuma. Iliniuma ile design hadi watu niwaombe ama niwashike. Nikaenda nikaambia best yangu manzi ni connect hata kama niko na DC moja ama wawili uko naye. Nishike hao wasee. Juu anitesa manzi niko na hadi mtu mdogo. Wakamchukua. Wakamseti ndani. So kumekuwa na speculations hapa hivi online. Sijui Moha nini, sijui Moha unapenda kulia, sijui Moha unapenda kufanya nini. Bro, as a man, unafaa kujiexpress aje? Nikijiexpress hivi, kila mtu anaonanga, manzi huyu mtu hapana. Nikifanya hivi, wanaona, Moha hufai kufanya hivi. Mi nashindwa. Like Riaga, mi tangu nikuambie, kwa hii dunia mi ni kama niko peke yangu bro. Mtu naangalianga daily ni God, namuuliza maswali, God, did I wrong you? Nilikukosea mahali? Like mi ugo adasa, mi ugo through something. Kunanga mtu hata mmoja ashinielewa akaona yenyewe this boy is going through something. Then utapata mwili yangu hapa hivi chini. Ndo utaanza kusema manze, wish manze kumbe ningesaidia Moha, amekuwa akigo through something na yenyewe sijaijua kwa maisha. Like sijui naweza kuambia nini bro. Like ilikuwa I've been pipeline.
Right now mnakaa wapi na Shavia?
Nakaa pipeline.
Mnakaa pipeline. Wow, guys, hapa ni ngumu actually. Hapa ni ngumu, lakini najua ya kwamba through God each and everything you have to be strong and you have to be a man and you have to stand with at your feet, bro.
Let me tell you, nilikwambia kitu moja Riaga, I'll never cry in life. Sitawahi. Naangalianga tu the way of expressing myself to anyone. Ndio yenyewe kila mtu anielewe. Riaga, kutoka miaka 13 nimejigroisha. Nikijua nitakula nini, nikijua nitavaa nini, nikijua nitalala wapi. Umenielewa? Without anyone. So I've been strong bro until now. Umenielewa? Sasa nimefika place naweza ongea na watu, ndio nataka watu at least waelewe a bit story about a bit part of me. But najaribingi na kulanga mtu hata mmoja ananielewa. Wewe ndio uliweza kunielewa a inch of what I've been talking about. Ukaniambia, hey Moha manze, na tunaweza fanya nini? And nilikuelezea kitu yenyewe unaweza nifanyia ni feel like a man. I just need love. Kuonyeshwa tu upendo, niambiwe wenyewe Moha manze, I got you brother. Hata si do, hata si so. Ili tu upendo, yeah, Moha, we are here for you. Cause Riaga, unaweza angalia mtu in life uone ako fiti, ako poa, anacheka, na hujui kwa akili na kwa roho amefungia nini. There are a lot of people in this generation who are going through something na they ain't talking. Kuna jamaa amejirusha jana pale hapa Syokimau kutoka fourth floor akakufa asubuhi. Huyu jamaa angejaribu ku open up, aambie wasee aswa nini amekuwa akigo through. Unadhani hakuna mtu angesikiza? Maybe kuna mtu angejua nini ingeendelea.
Watu wengi wangemsikiza. Yeah, watu wengi wangemsikiza.
Umenielewa? But watu wanaogopanga ku open up, watu wasiwachukulie vibaya ama uanze kuniongelea vibaya. Mi hata uniongelelee, mi mwenyewe ndo najua kitu na pass through. Mi mwenyewe ndo nimejua nimegrow aje. Na mi mwenyewe ndo nimejua. Bro, mi ndo baba, mi ndo mama, na mi ndo first born. Bro, kuna shosho yangu bro, mi namuonanga hivi anaendelea kukonda daily. Bro, inaniumanga nashindwa niruke juu, nianguke chini ama niingie shimo gani? Because at the end of the day ananiangalia.
The more ananiangalia ndo anapata pia mi namuangalia. Manzi shosho jo, nirushie tu thao mbili, niko mbaya. Unanielewa? It's so sad, bro. It's so sad. Kwa mtu hajaielewa ni ngumu sana aelewe. Ndio maana leo tunaweza take time nikwambie, check on your friends. Check on your brothers.
Yeah, so guys, that's the reason why at least nimekuja nitafute Moha, because anasema ya kwamba yeye anapitia a lot of things actually, of which Moha, one thing I would like to advise you, kupitia ni kwa muda, na there is a day yenye Mungu atakuja kuopen njia, your ways. You never know who will come, who might come, who is going to pick you up from where you have been left, definitely. Yeah, kupitia ni kwa muda, kila mtu hupitia bro. Hata mi mahali niko unaona ni hakuna mtu apitii anything actually, lakini we have just to continue like people. Yeah, to whoever who is watching this actually right now guys, mnaona kila kitu, those people who send me nikuje nione Moha jinsi ambavyo Moha anaendelea, mnaona kila kitu yenye inaendelea kwa maisha ya Moha, and we hope ya kwamba kila kitu itakuwa sawa, na I just think ya kwamba guys, you should come through for Moha. I think mko na namba yake, you should just come through for Moha, mkuwe na yeye, mumwangalie, mjue anaendelea vipi. Yeah, mjue anaendelea vipi definitely my people, because najua anawa trust, najua anawa trust, na through you guys Moha anaweza pata usaidizi hapa na pale, na we believe ya kwamba Mungu atainua na Mungu atainua kila mtu ambaye atakuwa pale kwa maisha ya Moha, definitely my people. So Moha, me these people send me to you, like walinituma kwako wakiniambia ya kwamba what can they do, like mbona uko tu peke yako, mbona uko peke yako? Na guys, nataka niwaambie ya kwamba the main reason why hatuwezi tukatembea hivi wote pamoja, because one thing, Moha is a man, si ndio David? Moha is a man, anafaa pia yeye angalie jinsi ambavyo anaweza take care of the family. Ako na mtoto pale. I'm also a man, mi pia nafaa kuangalia jinsi ambavyo naweza take care of my family, niko na mtoi pale na wife actually. David is also a man, na that's the reason why tulisema ya kwamba hata the burden is becoming too much, wacha basi tuambie Clinton afanye nini, aende pale pia ashikilie pale kidogo, definitely my people. So we have to go and we have to go hard and we have to push hard and we have to do each and everything hard bro. So mi kitu naweza sema guys, if you are watching this, najua mko na namba ya Moha, you can reach him anytime, you can reach him out. Mjulishe Ali, msione ameenda maybe kwa mission peke yake, mwanze kumtetea ama mwanze kumrushia maneno, mbona ameenda peke yake, si ndio? Maybe yeye pia anafeel ya kwamba hii mission ametumwa hapa aende afanye hiyo kitu. So hata kama hujamuona na Riaga, let us just wish him all the best, amalize mission yake na ikuwe successful, si ndio? Na Moha, mi pia naweza tamani tu siku moja bro, najua there is only one thing yenye imebaki, ile baptism yako, na najua ya kwamba through that God ataku uplift into higher levels bro, unaona?
Yes.
So what I believe ya kwamba very and very soon utaanza kukua, utaanza pia kuinuka in one way or the other, utaanza kuinuka in one way or the other bro.
Acha nikuambie kitu moja umenisaidia nayo Riaga.
Yes.
Ku lift up my how will I call it, my spirit. Umenielewa?
Yes.
Ku lift up my hata sitaita emotion. How will I call it, Mr. David? Spiritual life.
Yes.
Cause I could remember tangu nikose kupatana na wewe. Actually sijui nilikuwa naomba lini in life. Sikuwa totally naweza hadi jiombe nimalize prayer. Ilikuwa naomba napata already nishalala. Ilikuwa naanza maombi napata nishalala. But now naweza amka saa 6 usiku, I pray. Anakaa chini naomba. Na God ananionyesha njia, ananiambia, you know what Moha, by asubuhi utakuwa this and that and that and that. Na vitu zina happen in life. So zina happen nashtuka sana. Sikuwa najua totally mahali pa kulala. Bro, niliombea, ushaona hao watu waliombea Sela alikuwa nani? Paul and Sila. Si ndio? Bro, niliomba na milango ikafunguka automatically. Kwa sikuwa najua nikiamka hiyo kesho nitaingia wapi.
Yes.
And I told God, show me the way. Show me the way. I'm your son. Na God, let me tell you, God alinipea surprise that early morning. That is one of your fan anajulikana kama Sylvester. Pole kwa mtaja kwa hii nini. Aliniambia is one of your brother na one of your fan. That early morning, sikuwa najua Shavi atakula nini. He sent me 3,000 bob. And that was a surprise in my life.
Yeah, and a blessing to you, Sylvester, whoever who supported Moha, and blessings to you definitely. May God continue to bless you. Actually, umejua the more you support Moha, the more you support us, the more the enemies are also growing. Na wacha wa grow na waibika, si ndio? You know, one thing I can advise you, you cannot force a person Akuja watch kitu hapendi. Mtu anakuja na watch kitu anapenda, na mtu ana watch kitu ambaye inamfunza, na mtu anajitolea kwa kitu ambaye inamfunza na inampeleka mahali, si ndio?
Ni ukweli.
Yeah, for so those people who are feeling ya kwamba this is not the best place to be, manze mimi ninawaambia kila siku, na mimi hakuna mtu nitabembeleza. Unsubscribe and go. Wachana na wenye wanataka kuwatch, wa watch na wenye wanataka ku uplift their faith, wabaki hapa hivi. Bro, mi naweza kuambia one thing, heri ubaki na fans wawili ama heri ubaki na watu wanakuwatch hata wawili, lakini they are true, rather than kukuwa na 10,000 ama 50,000 wenye wamekuja kucollect data zako, wanaongoja ile siku yenye watu wataanza kusema babaya kukuhusu, waende pale wakuharibie.
But
That's the reason why ninawaambia mi hata siwabembelezi. For those people wenye wanataka kuwatch, let them stay na waseme ya kwamba sisi ni team Moha, team Riaga, wa stay hapo. Lakini those people wenye wanataka kukuja kuona ni nini endelea, unsubscribe and go. Hata usiwahi angalia channel. Na suppose unakuja kuangalia channel, Riaga amepost nini kwa community, Moha amepost nini kwa community, una screenshot unapeleka kwa matakataka and everything. Know that you are my fan na ninakupenda sana, si ndio? Yeah, suppose unakuja pale una comment ujinga and everything, know that you are our fans actually and we really love you, and continue watching, continue watching our moves. Bro, mi najua watu wawili watatu watajitokeza na watakusaidia in one way or the other.
Riaga, I'll appreciate. Juu mimi mwenyewe ndo najua kitu na pass through in every now and then. Mi najua God atatuma hata kaa ni angel, hata kaa ni mmoja ani support. Bro, mi nilikuwa naishi nyumba ya 20,000. But na feel hata sitaki nyumba ya 20,000. Nataka kutafuta tu nyumba ingine very cheap, hata kama ni single room ya 10,000 ama 5,000, niishi tu na amani, nijue venye nitaanzia nitaendelea, the better bro.
Yeah, so guys, hiyo ndio kitu imetuleta hapa leo. At least nishaonana na Moha right now. I have to go for other missions because najua mambo ni mingi, masaa ndio machache, na nimekuwa busy for some 2 days because I was in missions hapa na pale. Tumekuwa Rongai, tumekuwa huko Kajiado definitely, lakini right now tumesharudi na we are continuing with our missions and everything, na tunawaomba ya kwamba right now you can just reach Moha because najua mambo ni mengi definitely my people, na if there is in case of anything bro, usiogope kuambia hawa watu pia, just reach to them. Kuna wengine wanasema ya kwamba wanakupigia simu lakini haupatikani, so I think ya kwamba the best thing ni maybe uambie jinsi ambavyo wanaweza kukufikia out. Kama kuna mtu ambaye anataka kukusupport pia, it is well and good bro, jinsi ambavyo wanaweza kureach out.
Riaga, thank you for coming
Yes.
na kunielewa. So my guys, we sorry manzi, I'm feeling so emotional. Pole. Acheni niwaambie kitu moja. I need your support. Like, yes, today. Namba yangu ni 0740 49 95 38. Kama unaweza tu come through useme, you know what, acha nifungulie kijana nyumba, achukue vitu zake ziko hapo ndani ya nyumba, ahamie place ingine, the better. Na mimi nita appreciate na Mwenyezi Mungu atasaidia sana sana. Angekuwa na roho poa, angenitafuta, angeenda away. Hamngekuwa na roho poa, hamngenitafuta kwa simu. So let me thank you today, niwaambie yenyewe mmekuwa wa baraka kwa maisha yangu, na let's just continue the same same way, si ndio? Simu yangu imefungwa, nilichukua simu ya M-Kopa after kuni, that's why you are not juu singekaa bila simu, that's why hamnipati kwa simu. My phone ilifungwa na nafaa kuifungua, nalipianga in per day per day per day. So nikifungua nitapata message zenyu, I'll just call you back. Na let's continue lifting each other, like let's go far. Nimesema tu nyumba yangu nilikuwa nimebakisha miezi 2 kulipa, nilikuwa nalipa 20,000 20,000. So sikuwa nimelipa hiyo mwezi tulipatana na Riaga, hiyo mwezi tulikuwa sikuwa nimepata na Riaga, na hii mwezi nimepata na Riaga. Reason being mambo zilikuwa mingi, we were in mission, tulikuwa tunatoa dhabihu and all that stuff, but najua Mungu atasaidia na we will be good. So thank you, na Mwenyezi Mungu awasaidie sana na wa bless. Asanteni.
Yeah, so guys, for now we just say bye bye. Now may God continue to uplift you and may God continue to bless you. David.